Nisikize vizuri. Tanzania ni nchi yenye maji kwa Afrika Central kuliko eneo lingine lote. Moja, Mara. Mara pembeni mwake kuna ziwa Victoria na kuna mto Mara wenyewe, na pembeni mwake kuna ardhi ya kulima ya kutosha. Hatulimi. Unatoka mkoa wa Mara unakuja hapo katikati mkoa wa Simiyu, kuanzia hapo unavuka pale Balili, unateremka pale Lamadi, unashuka huyo mpaka Magu. Eneo hilo lote mkoa wa Simiyu una ardhi na pembeni mwake kuna ziwa Victoria, hatulimi. Mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga unakuja huko kote kuanzia Ilalwambogo mpaka huko kuna maji, hatulimi. Mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza wote umezungukwa na maji mpaka Sengerema mpaka Buchosa huku, hatulimi. Mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita una maji wote, hatulimi. Kagera maji kote, hatulimi. Kigoma, Tanganyika yote, Rukwa kuna Nyasa, Songwe, Mbeya, Njombe, mikoa 13 yenye maji, hakuna kilimo. Wakati nikiwa bungeni mimi nilikuwa kamati ya viwanda na biashara, tuliagiza mchele kutoka Malawi. Ndio. Sasa nisikize vizuri. Shida ni nini? Tumezungukwa na nchi ambazo hazina chakula. Wakongo hawana chakula, wana vita kule. Mnyarwanda anahitaji mchele. Tumezungukwa na nchi. Kwa nini tusiamue kuwekeza kwenye umwagiliaji tu? Maji haya ya ziwa Victoria ndio Misri anatumia, Sudani anatumia. Ni pembeni tu, yani pembeni tu. Ina maana sisi tungeamua kuwa bakuli la chakula duniani, food basket. Hapo maokoto yanakuja kama maji. Hujaingia kwenye rafiki yake uvuvi, hujaingia kwenye ufugaji, hujamleta madini, hujamleta utalii. Lazima kuamka. Kama tukiamua kuitumia hii gesi yetu, yani kila nyumba ya mtu ikawekewa gesi, tutatumia gesi kwa muda wa miaka 100.
Askofu Gwajima amekuja na idea fulani ambayo amekuwa akisema Tanzania hata wakiweza kupatiwa gas kila mtu kwa kila boma wanaweza tumia hiyo gas kwa miaka 100. Na Gwajima anaonekana anapendwa sana na watu pale Tanzania, manake kila mkoa anapokwenda anaweza kukubalika zaidi na zaidi. Na Gwajima mbali na kukua yeye ni askofu ambaye ameweza kukua anateka nyara pale Tanzania ama kushika zaidi, yeye ako na strategy kama member of parliament na anafanya vizuri, manake pia anakubalika sana. Na hii strategy, mtu ambaye anaweza kukuja na ile mfano ama zile vitu ambazo anazisema ilikuwa ni Magufuli, na watu wengi wamekuwa wanamkompea Gwajima na Magufuli wakisema mipango za Gwajima zinafuatia Magufuli ama anakwenda na ile style ya Magufuli ambaye alikuwa ni rais pale Tanzania. So Gwajima anazidi kushika kasi na anazidi kukubalika pale nchini Tanzania zaidi na zaidi. Na kitu ambacho kimefurahisha Watanzania ni kitu ambayo Gwajima ameweza kusema kuhusiana na hii gas, akisema Tanzania iko richest na iko na uwezo ya kusupply gas kwa kila nyumba kama jinsi ambavyo Ulaya wanavyofanya, na unapata kila gas ikikuwa supplied pale kwa zile boma wataweza kuishi na hiyo gas more than 300 years ikitumika. So kukuwa pastor ama kukuwa askofu na bado unatoa ideas ama unatoa miradi ambazo zinashinda wabunge wengi sana pale nchini Tanzania, na hicho ndio kitu Gwajima ameweza kukisema kuhusiana na hii gas, na pia anasema itaweza kureduce magonjwa kina mama wasikuwe wanapika na kinyesi cha ng'ombe, na itareduce maradhi pale nchini Tanzania. So hii ni idea ambayo imechukuliwa kwa juu sana sana na watu wa pale Tanzania. Type kwenye comment section mtuambie kama Gwajima yuko ready kufanya zile vitu ama ni kusema tu anazisema. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.